Jumba langu we mauza uza, usiku ni vibwengo, mashetani na majini kila saa, yeah. Maruani na wachawi kila saa, yeah. Mama, yeah. Jumba langu we mauza uza,
It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta na kutana na
Hii haiko sawa kabisa. Naomba jitahidi kaa chini na mumeo, anipeleke hata nikamwone mume wangu. Kumbuka mume wangu tangu alipoondoka nyumbani ni muda mrefu sasa, sijamtia machoni mume wangu. Alafu kumbuka maumivu ninayoyapata mimi, hata wewe pia ni mwanamke, unajua ni jinsi gani ninavyoumia.
jumba langu we.
Nyumbani sina kitu chochote, naishi kwa ugumu, maisha yangu yamekuwa magumu mpaka inanipelekea nahitaji kuadhirika sasa. Kumbuka nina watoto, Alafu sina mahitaji yoyote ndani. Naomba nisaidie kuongea naye.
Sawa, mimi nimekuelewa, maana hata mimi pia mwanamke, maumivu unayoyapata wewe hata mimi pia nayapitia vile vile. Nakuahidi ataporudi nitamweka chini na kuanza kuongea naye, na imani atanielewa tu.
Basi sawa, kama utanisaidia kwa hiyo mimi nitashukuru. Nione imani mwanamke mwenzio.
Yataisha tu. Sawa mamangu.
Basi sawa, mimi naenda.
Dalali oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali oh, dalali. Inyumba ulonipa mauza uza, jumba langu oh, mauza uza, usiku hatulali wenzio, mauza uza.
It was just like a dream. Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta na kutana na mitani. Nilipanga nami nile kwa jasho, ajabu na muri ya mateso. Tarudi vipi nyumbani? Tarudi vipi mitaani?
Mke wangu, unajua naomba leo nikwambie kitu kimoja. Kama kuna vyakula vizuri ambavyo niliwahi kula hapa duniani, tukiachilia mbali chips mayai, sijui pilau kuku, wewe ni chakula kizuri sana ambacho nishawahi kukutana nacho katika maisha yangu. Lakini pia nikwambie kingine kwamba tukitajwa wanaume duniani wanaomiliki wanawake wazuri tulio katika umri mdogo, ina maana tunamzungumzia, atatajwa labda P Diddy, atatajwa Chris Brown, Diamond Platnumz, lakini katikati lazima nitajwe mimi.
Naongo na
Jumba langu, jumba langu, jumba langu, jumba langu.
Nakupenda sana mke wangu.
Like a dream.
Nakupenda pia mume wangu.
Oh, mimi binadamu nimekuja kutafuta
Lakini pia hata napokuwaga mbali na upeo wa macho yako huwa nakuwaza sana.
Kwa kweli.
nakutana na mitihani.
Unishinde mimi.
Na leo pia kuna kitu kimoja nisije nikasahau, labda nikwambie kwamba kesho nilikuwa nategemea kuingia kambi rasmi. Nataka niende kambini, nipeleke vijana kambini, mke wangu. So unajua lazima tupambane mke wangu. Nikikaa hapa nyumbani mke wangu hatuna kitu na nini, inakuwa sio poa. Mungu kashatujalia kipawa, kipaji, acha tukapambane. Tawachukua vijana kesho, lazima niingie kambini. Na nimeshampata dalali wa anayehusika na mambo ya nyumba. Wameniambia kama unahitaji nyumba nzuri, unahitaji kiwanja, sijui magari, wakanielekeza kwa bwana mmoja anaitwa Kamala. Kwa hiyo kesho asubuhi na mapema nataka nikaonane na Kamala ili aweze kunitafutia hiyo nyumba kwa haraka sana, ili tuweke kambi na wasanii, ili tuweze kufanyaje, tuweze kufanya kazi mke wangu.
Yaani unajua nini mume wangu? Mimi mpaka hapo tayari umeshanitoa kwenye mood. Sababu nafahamu fika kwamba kitendo cha wewe kuondoka hapa kuelekea huko kwenye kazi zako hizo za sanaa, mimi najua wazi utanisahau mume wangu.
Hapana mke wangu, usijali, siwezi kukusahau. Na itanichukua kama wiki 2 tu au wiki 3 hivi, nadhani ndani ya siku 21 nitakuwa nimesharudi.
Tatizo wewe hujajua mume wangu, kule kuna wasichana wengi warembo, eh? Endapo wewe utaenda kule utaanza kukutana nao tena mimi utanisahau tena mume wangu, mimi utanikumbuka kweli jamani, eh?
Usichokijua mke wangu, mimi nimezunguka hii East Africa nzima, nimekutana na kila aina ya mwanamke, lakini mwisho wa siku wewe ndio ukawa chaguo pekee la moyo wangu na chaguo sahihi ambalo sijawahi kujutia mpaka leo. Wewe ni chaguo sahihi sana kwangu na hakuna mwanamke yote anaweza kukulinganisha naye kwa uzuri ulionao.
Basi sawa mume wangu. Kama ndio hivyo, mimi nimekusikia na nimekuelewa.
Dalali oh, dalali, dalali wewe, dalali, dalali wewe, dalali, dalali oh, dalali. Mama, yeah. Jumba langu oh, mauza uza, usiku watulalie mauza uza.
Unashangaa nini?
Bi Kauye, mbona upo hivyo?
Niko vipi? Kichwa chini miguu juu au?
Hapana, linanishangaza vazi lako. Unavaa mchana kweupe afu unatembea.
Ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Na hiyo sio lilonileta. Mume wako yupo?
Mume wangu hayupo.
Hayupo. Sasa basi, akirudi mwambie Bibi Kauye alikuja, bibi wa piskali ngingilingau tamu tamu. Bwana da, hayo mengine yakuhusu.